Tuangalie njia mojawapo ya namna CIA inavyoandaa vijana na mwisho wa siku kuja kuwa majasusi mahiri. Haya ni maelezo yaliyowahi kuwa mfanyakazi wa CIA ndugu Brad Robinson, mhitimu wa University of California, ambaye kwa sasa anafanya kazi kama mchunguzi binafsi, private investigator, katika taasisi ya Millennium Group huko Marekani. Brad anazungumzia mazingira ambayo CIA walimrecruit mpaka akaja kuwa jasusi mahiri wa shirika hilo. Anasema ilikuwa katika mwaka wake wa mwisho wa masomo katika chuo kikuu cha California alipokuwa anachukua digrii ya mahusiano ya kimataifa, International Relations. Alipata barua hiyo kupitia mailbox yake kwamba Mr. Smith, ambaye ni mwakilishi wa CIA, alikuwa ametembelea mji ambao chuo kipo na atakaa kwa siku kadhaa katika hoteli fulani katikati ya mji. Kipande cha karatasi kwenye mailbox yake kilisema kama yeye Brad atakuwa interested apige namba ya simu ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye kile kipande cha karatasi ili kupanga ahadi ya kukutana na Mr. Smith kwa mahojiano zaidi. Japo alikuwa na mashaka, alifanya kama maelezo ya kwenye karatasi yalivyomwelekeza. Siku ya siku alienda kukutana na Mr. Smith na mahojiano yao hayakuzidi hata kwa dakika 10. Kwa kuwa hakuwa na uzoefu mkubwa wa kufanyiwa interview, siku alipoenda kukutana na Mr. Smith hakujiandaa kimuonekano. Yeye hakuenda saluni kunyoa ndevu wala kunyoa nywele, hakuvaa suruali, alivaa kaptula tu. Kwa ujumla, dress code yake haikuwa ya kupendeza. Alifanya hivyo kwa kuwa hakumpa kipaumbele mkutano wake huo na Smith. Alienda tu kama sehemu ya kupoteza muda au kuzuga. Wakati wa mahojiano aliulizwa maswali mepesi sana. Aliulizwa kuhusu uzoefu wake wa kuajiriwa, ambako alijibu kwa kutoa maelekezo kuhusu kazi yake kuwa alikuwa mhudumu wa baa, yani bartender. Pia aliulizwa ni kitu gani hupendelea kukifanya katika muda wake wa mapumziko. Yeye alijibu kwamba hupendelea kushiriki katika mbio za magari za mitaani ambazo haziruhusiwi kisheria, yani illegal street racing. Baada ya maswali hayo machache, Mr. Smith alinyanyuka kumshukuru na kuagana naye. Brad anasema alijua dhahiri shahiri kuwa huo ndio ulikuwa mwisho wake wa yeye kuwasiliana tena na huyo jamaa wa CIA. Moja kwa moja alijiweka katika fungu la kukosa, kumbe haikuwa hivyo. Baada ya kama mwezi mmoja hivi kupita, alipokea barua kupitia Washington DC Postmark. Barua hiyo ilikuwa haina anwani ya kuonesha ilipotoka. Katikati ya barua hiyo kulikuwa na maneno machache tu ya kumpongeza. Maneno hayo ni excellence. Haikuwa na maneno mengine zaidi ya hayo. Mwisho wa barua hiyo kulikuwa na namba ya simu ambayo alitakiwa kuipiga ili apewe maelekezo zaidi kuhusu ajira yake na CIA. Brad anasema huo ndio ulikuwa mwanzo wa safari yake ngumu, ndefu na yenye changamoto kadhaa iliyopelekea kupata nafasi ya kujiunga katika mafunzo maalum ya ujasusi katika Spy Academy ya CIA. Kitu ambacho Brad alijifunza katika zoezi zima la kumrikwiti ni kwamba watu kama kina Mr. Smith ni majasusi wastaafu waliokwisha fanya kazi na CIA kwa muda mrefu. Wamepewa jukumu la kusaka vijana wenye vipaji maalum katika vyuo mbalimbali vya Marekani. Pia alibaini kuwa Mr. Smith tayari alishakuwa na data muhimu kuhusu yeye Brad kabla hata hajakutana naye. CIA inapata data hizo kupitia mawakala wao maalum walioko ndani ya idara za vyuo. Pia alibaini kuwa miongoni mwa maprofesa waliomfundisha chuoni ni ajenti wa CIA na ndiye aliyesababisha akatumiwa barua kwenye mailbox yake iliyomtaka afanye mawasiliano ya kukutana na Mr. Smith. Ila mpaka leo hii hajaweza kutambua jina la profesa huyo.
CIA pamoja na mashirika mengi ya kijasusi duniani kote, wakitoa Amerika, Asia, Afrika na karibia nchi zote duniani, hata nchi za Kiafrika, wote wanatumia mbinu mbalimbali katika kuandaa vijana kuwa majasusi wao.